لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي العز والتقى والوفا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa twaendelea na darasa yetu ya kuzungumzia baadhi ya alama za kiyama na kiyama, ama kiyama na baadhi ya alama zake. Na katika darsa ya jana tulizungumzia alama kubwa ambayo alama hii ikitokea mlango wa kutubia umefungwa, mlango wa kurudi nyuma umefungwa, atakayetubu haikubaliwi toba yake, atakayeomba msamaha hawezi kufutiwa dhambi zake. Na alama hii ilikuwa ni alama ya tuluu shamsi min maghribiha, kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi yake likielekea upande wa mashariki. Leo twaingia katika masala mengine, na leo insha Allah twaanza kukizungumza kiyama. Ndugu zangu, sote twajua kwamba hii dunia ina mwisho. Kuna mahali patakujafika ambapo mahali hapo si mbali tena. Pakifika hii dunia ni lazima isimame, tuende katika maisha mengine mapya ambayo maisha hayo tunayaita season 2. Hakuna aloyaona na wala hatuyajui maisha hayo. Tuende katika hiyo season nyingine tukaone uzuri wa maisha hayo inshallah. Sasa katika hii dunia kukoma, baada ya jua kuchomoza magharibi likaenda mashariki, kinachofuatia baada ya hapo ni kiyama kusimama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameelezea aya nyingi sana zinazoonyesha kiyama kikisimama mambo yatakuwa namna gani. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam vile vile ametueleza hadithi nyingi sana zinazoonyesha kwamba kiyama kikisimama mambo yatakuwa namna gani. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametutajia kiyama kikisimama yatakuwepo ni watu kukimbiana. Baba amkimbie mtoto wake na mtoto pia yamkimbia baba, mama amkimbie mumewe na mume pia yamkimbia mama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Mwenyezi Mungu aielezea siku ya Kiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo ni siku mtu atamkimbia ndugu yake. Yule ndugu yako ambaye unaye hivi sasa atakimbiana. Wa ummihi wa abihi, hiyo ni siku ambayo mtu amkimbia mamake, pia yuamkimbia babake akiwaona. Wa sahibatihi wa banihi, mtu siku hiyo amkimbia mkewe au akimbia watoto wake, na si yeye kukimbia tu, hata wao wamkimbia. Mwenyezi Mungu asema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, kila mtu katika hao siku hiyo ana jambo linalomshughulisha, kila mtu ana mbio zake. Kwa hiyo aya kama hizi zaonyesha kwamba kiyama kikisimama mambo yatakuwa makubwa kiasi gani. Anatuambia sehemu nyingine Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo, yawaddu almujrim, yule aliyefanya madhambi atatamani, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin, lau atajikomboa na adhabu ya hiyo siku, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe, yani awachukue watoto wake, aseme ya Rabbi, wachome hawa, mimi niko tayari hawa wachomwe, lakini mimi tu niachwe. Akiona watoto haitoshi, atasema wasahibatihi. Qur'ani yasema yuko tayari kumtoa mkewe, basi kama watoto wangu hawatoshi, ongeza mke wangu pia, choma wao. Wabanihi, na watoto wake pia wote wafanye nini? Wachomwe. Haitoshi, wafasilatihi allati tuwihi, akiona kwamba wanangu haikutosha, mke wangu haikutosha, ndugu yangu haikutosha, atakuwa tayari kuitoa na familia yake yote, alubute wote wachukuliwe wao, niokoke mimi. Mwenyezi Mungu asema akiona pia na familia yake yote haitoshi, ataongezea waman fil ardi jamia, na walioko ardhini wote, ya Rabbi, dunia nzima wachome. Thumma yunjihi, mimi tu. Hizi ni aya ambazo zatuonesha namna gani kiyama kikisimama kitakuwa na mambo makubwa. Na miongoni mwa aya hizo zinazoonyesha kwamba kiyama kikisimama habari yake ni kubwa ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Hajj, ya ayuhan nas. Hii ni aya ya kwanza ya suratul Hajj. Sura imefunguliwa kwa kutaja kiyama. Ittaqu rabbakum, Mwenyezi Mungu asema cheni Mola wenu, wacheni kujifanya mwaghafilika ghafilika, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna zalzalata saa, mtetemeko wa kiyama kikisimama, shay'un adhim, hilo ni jambo kubwa. Musikisikize kiyama mukaona ni kitu cha kawaida. Shay'un adhim, ni kitu kikubwa. Wanasema Mwenyezi Mungu ni adhim, na akikwambia hichi kitu ni adhim, basi ujue hicho kitu ni adhim hakika. Kiyama ni kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu anasema.
Anasema Mwenyezi Mungu, yauma tarawunaha, siku kitakaposimama hicho kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kitamshughulisha kila anayenyonyesha amsahau yule anayemnyonyesha. Ye ni mama ana mtoto wake wa mwezi mmoja, lakini atamsahau na amtupe, aanze mbio zake, amtupe kabisa mtoto wake. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataizaa hata kama muda wa kuizaa bado haujafika. Kiyama kimesimama, hakukai mimba tumboni. Hiyo ni habari kubwa, hata kama ni mimba ya muda mchache kiasi gani, itatoka hapo hapo, atazaa. Mwenyezi Mungu asema watara nnasa sukara, Kiyama kwa namna kilivyo kizito, utawaona watu ni kama walevi. Wamahum bisukara, ilhali wao si walevi. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, ni adhabu kubwa. Sasa hichi kiyama chenye habari hizi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea katika Qur'ani kwamba hakuna anayejua kitasimama lini isipokuwa nani? Allahu tabaraka wa taala. Kiyama kwamba kitasimama wakati gani, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Nenda ukasome katika Qur'ani, yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Wanakuuliza wewe Muhammad, kiyama lini? Wewe waijua wapi habari ya kiyama? Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, ilmu hiyo anayeijua ni Mola wako peke yake. Kiyama ni lini? Kiyama ni wakati gani? Anayejua ni Mwenyezi Mungu tu. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akasema, yasalunaka anis saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda Allah inda rabbi la yujalliha liwaqtiha, Mwenyezi Mungu hakifungui kwa wakati wake. Thaqulat fi samawati wal ard la ta'tikum illa baghtah, kiyama kikija ni ghafla. Hakuna anayejua habari za kiyama. Mwenyezi Mungu asema aya hii, yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wakuuliza wewe kama ambaye wewe wakijua. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yeye hakijui. Mwenyezi Mungu asema qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ndio katika kile kisa maarufu cha yule bwana aliyelala, kisha ndani ya ndoto akamwota Israil. Wakati huo watabiina kina Al-Hasan al-Basri, kina Muhammad ibn Sirin. Bwana alipomwona Israeli usingizini, yule Israeli alimuonyeshea ishara namna hii ya tano, kisha akawa yuondoka yuenda zake katika ndoto. Anayeota akajaribu kila anavyoweza kumuita Israeli amuulize hii ni maana yake nini, lakini Israeli akaenda akaenda mpaka bwana akashtuka usingizini. Hii haikuwa rahisi kwake, akawa kila wakati yafikiria, sasa ina maana mimi nimebakisha siku 5, nimebakisha masaa 5, wiki 5, miezi 5, miaka 5, ama sekunde 5. Sekunde zikigonga ikifika 5 yarudi tena ya kwanza, 1, 2, 3, 4, 5, sijakufa, yuanza tena. Ameingiwa na hofu kwa kuwa wakati huo Muhammad ibn Sirin ambaye ni katika kibaru tabiina yuko na ni mwanachuoni maarufu kwa kufasiri ndoto kwa zama zake, Akamfuata kutaka kujua tafsiri ya hiyo ndoto. Hii ndoto tafsiri yake ni gani? Mwanachuoni akamwambia hawezi kuijua tafsiri ila ufungue katika Suratu Luqman aya ya mwisho uisome, ndio utaiona tafsiri ya hiyo tano ulionyeshwa. Bwana akifungua akakuta pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kuna mambo matano hayo hakuna anayeyajua isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matano Mwenyezi Mungu peke yake. Jambo la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, ndio la kwanza katika yote. Mwenyezi Mungu ndio anayejua elimu ya kiyama, kitasimama lini, wakati gani. Mwenyezi Mungu ndio anayejua Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo sisi tumegusiwa na Qur'ani na Sunna, lakini uhakika wake mpaka tutakapoyaona. Leo hii tukiambiwa kwamba kuna adhabu ya kaburi, wabanwa pale kaburini, kuna kipigo mule, hatupingi jambo hilo, tukubali sote kwamba kuna adhabu ya kaburi, lakini waielewa adhabu iko vipi? Twasoma tu sisi kwamba kutakuja malaika atakuuliza. Hao malaika hujakutana nao, kwa hiyo huwezi kuelewa jambo lenyewe lilivyo kihakika yake mpaka uende ukakutane nao, ndio utajua kumbe mambo yalikuwa yako namna hii. Sisi tukichukulia rahisi rahisi tu, kumbe mambo ni mazito kiasi hichi. Na ndivyo ilivyo katika kila jambo. Moto wa Mwenyezi Mungu aliyouumba twausoma, twaueleza, lakini hatuwezi kuuelewa mpaka twende tukauone ule moto wenyewe. Sisi tuambua moto kumbe ni huu, sababu kuna watu akiangalia moto wa nyumbani kwake, akiangalia namna moto ulivyowashwa leo kukapikwa futari, ona kama na moto wa Mwenyezi Mungu pia mambo ni hayo hayo. Akiliangalia kaa la moto jekundu, huona kama ambaye na moto wa Mwenyezi Mungu pia ni hivyo hivyo. Ni tofauti kabisa, kumeshirikiana jina tu, jina peke yake, yote ni moto, lakini moto wa Mwenyezi Mungu ni kitu chingine. Na hapa duniani ukiona kitu kimetajwa na akhera kiko, jua kile cha akhera ni hisabu nyingine ambayo hujawahi kuifahamu mpaka utakapokwenda kukutana nayo. Ndiyo mfano wa hichi kiyama ambacho Mtume ametuelezea habari zake kwenye Qur'ani, na hakuna anayekijua isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi kukielewa kiyama mpaka ile siku kikitokeza kiyama, ndiyo kila mmoja atajua, haya tuliokuwa tukielezwa alikuwa hayajafika katika kile kitu chenyewe kilivyo. Kile kitu ni kikubwa, maelezo bado hayajaeleza kile kitu kisawasawa. Na siku zote ili ukieleze kitu kisawasawa mpaka uwe wakijua, umekiona. Sisi wenye kuelezea kiyama, wenye kuelezea moto na pepo hatujaziona. Kwa hiyo twaelezea, ila bado kuna mambo fiche sote tutakuja kuyaona siku hiyo, bado hatujaweza kuyafahamu mambo hayo. Kwa hiyo kiyama Mwenyezi Mungu atakapokisimamisha mambo yake yatakuwa ni makubwa, watu watakimbiana, kila mtu atamkimbia mtu wake, mwenye mimba ataizaa, watu wako kama waliolewa, lakini bado hawajalewa wazima, ni zile mbio na zile misukosuko ya siku hiyo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, dunia hii lazima ikome, lazima iishe, na haiko mbali kuisha. Ikiisha lazima kisimame kiyama. Sasa hichi kiyama kitaanza kusimama namna gani? Nini kitakachoanza? Ndio hapo tuambiwe kiyama sasa kimesimama.
Ni nini kitakachotokea ndio hapo tuambiwe kiyama sasa hivi ndio chaanza? Yani ni process gani itakapoanza kiyama ndio kiko tayari sasa? Insha Allahu taala tutaendelea Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya kesho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.